Kwa majina ni Dabiz, wengi wanasahau wananiita Diamond Platnumz. Lakini si Diamond kwa sababu mnajua mziki ya Diamond ni dawa, pia yangu ni dawa. Wewe jamaa akiimba hata kaa kichwa inakuuma unapona. Sasa nataka niingie kwa mada direct. Hii mada ya kwanza ambayo inasema the county to be reduced to be 14. Mi naona ni sawa kwa sababu Ekuru Aukot alikuja na hiyo kitu, punguza mzigo. Mnajua sasa wabunge kama kina Jalas, wabunge wengi, magavana wengi tunawapea pesa, sisi ndio tunawalipa, lakini wanafanya vitu za ujinga, ndio uchumi inazidi kukua juu sana. Na Ruto bado alikuwa anasema atapunguza mizigo, lakini bado analeta hii mambo, anaongeza mizigo zaidi. Ameweka watu kama kina Mudavadi, amewaweka hapo. Mtu kama Mudavadi ni ghost workers, lakini ako kwa serikali. Sasa hii mada vile mimi naona inafaa wa reduce, kwa sababu during the colonial period we have legislation. Tulikuwa na magavana saba, tulikuwa na Tom Mboya, Moi, Ronald Ngala na wengine wengi walikuwa katika siasa. Ndio kwa sababu unapata tukipata uhuru hii mambo hatukukuwa tumeongeza mizigo sana, maisha ilikuwa chini. Hata Ruto alikuwa amesema atapunguza mizigo, lakini kwa upumbavu wake ameongeza mizigo sana mpaka hadi amejengea bibi ya Mudavadi ofisi, na hiyo ofisi sisi ndio tunalipa. Ndio unapata sukari saa hii na bei ya simiti ni the same. Nikiingia kwa hii mambo ya partisan talk, Kalonzo na Mudavadi ni kitu moja. Hao watu hawatawahi kukuwa rais wa hii Kenya. Take note of that. Kama mtu anasema Kalonzo na Mudavadi watakuwa rais, hawawezi, kwa sababu Mudavadi alibahatika akapenya wakati wa Moi akasema uhuru tosha. Kalonzo pia amekuwa kwa scenario kaizo, kwa sababu Kalonzo unasikia mara amekimbia kwa State House anakula huko kuku, na sisi tunaumia huku chini. Sasa hii mateso yenye sisi tunapata huku chini, na waomba maandamano ya raundi tusiangalie mtu, kama ni kutoka tutoke, kwa sababu tunateseka. Punda yenyewe mizigo imejaa, bado wanazidi kuongeza mizigo juu. Nikimalizia sasa, sisi wanabunge naomba tutembee pamoja, tutembee kama kitu kimoja. Mimi sikukuwa najua hii siasa, lakini mmenifunza. Nuru Okanga amekuwa kama mwalimu wa siasa. Nimejua siasa sana kupitia kwa hii bunge. 2027 naona imekaribia, watu hapa kwa hii bunge wako wanaenda kupata viti. Nuru Okanga anaenda kukua MCA wa Kholera Ward. Tunapata mtu kama Eric Omondi. Eric Omondi anaenda kukua MP wa, namalizia, MP wa si wa Jacaranda penye Felix Odori anatoka Jalango. Sasa mimi ni hero. Nataka kuambia ya kwamba labda nitabambania usenate katika Trans Nzoia na niko na uhakika nitapata, kwa sababu mtu anaanza kujipanga mapema. Asante sana.
Karibu.